Guys, hope mko salama. I'm good though, si vile. Kuna mzigo naona ni kama nimebebea mtu na sometimes mimi nashangaa. Sijui mnaishi na kina nani, I don't know. Na nikishoot hii video, usijaribu kuondoka hapa. Hii video kuna mahali itakusaidia cause this lady nimeona si ati ni yeye atasaidika peke yake by the way, cause this the same thing nimemfanyia tu. So in this case kuna huyu mwanadada ako sehemu za Coast na huyu msichana anataka usaidizi, na usaidizi yenyewe sijui hata atasaidika aje. Mimi sijui hata kama ni wewe unaweza mfanyia nini, cause this story is very, it's weird. Hata kama ni mtu mwingine sijui aanzie wapi. So mwanzo kabisa this lady amenipigia simu na yuko huko side za Coast huko, na aliniambia amefanya nini, aliolewa 2012. Hiyo 2012 akiolewa alikuwa na nani? Na mume. Huyu mume wamekuwa wakiongea, wamekuwa wakifanya mambo vizuri, kazi ikaisha. Bahati mbaya akamwambia fanya aje, juu mambo hayaendi vizuri, enda nyumbani. Bibi akaenda nyumbani. Guys, nataka msikize kwa makini. Mimi hata nashangaa vitu zingine, mimi sijui ni kurogwa ama. Bibi akaenda nyumbani kukaa huko. Kumbuka watoto ni wangapi? Ni watatu. Watoto ni watatu, akaenda kukaa huko, bwana akabaki town. Bwana akibaki town, alibaki akisema anatafuta nini, hali ya maisha, apate pesa. So akatafuta akang'ang'ana, bahati nzuri akapata kazi. Guess what? Baada tu ya kupata kazi, atumi pesa nyumbani, awapigii simu, awajulii hali, ajui watoto wako aje, hata wanasoma aje. Akiwapigia simu, anakipiga simu ana block, akipiga simu ana block, akipiga na mama yake wanaongea. The funny thing, this guy amefanya nini? Ameoa. Nakumbuka pale nyumbani, huyu mwanadada hana kitu yoyote. Huyu mwanaume saizi amejijenga, ako na pesa, like akitaka anything ako pale. Nakumbuka huko nyumbani amekuwa akiambia bibi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So in short, it's like sasa pale nyumbani bibi ako pale kama nani? Mfanyikazi. Na hata mfanyikazi analipwa, mfanyikazi anapewa food, anapewa nyumba. Sasa this lady ameenda kule akatrack simu akampata. Kupata huyu mwanaume ameenda huko akapigwa na the, sijui nitamuita side chick. Wamepigana akapigwa. Hiyo nyumba iko na kila kitu, ni nini hakuna? Kama ni pesa anapewa. Kumbuka umeanza na huyu mwanaume from the scratch, hata zile vitu ambazo ziko nyumbani wametafuta na huyu mwanaume. Kitu yote iko kwa hiyo nyumba ameng'ang'ana akiwa pale akivumilia huyu mwanaume. Sasa saa hizi anasema ajui pa kwenda. The man amepigia ndugu yake, amemwambia ambie huyu mwanadada atoke nyumbani, atoke pale nyumbani, hiyo ni boma yangu, nataka kuleta bibi. And the funny thing, mwanaume pia ndugu yake pia ameingia box. Their sisters wako box, wanasema atoke kwa boma, atoke kwa boma, bibi anakuja. Hajafanya makosa. Kumbuka ako na watoto wangapi? Watatu. Guys, mimi sijui hata nikimwambia aende police station. Sasa hata ukienda police station unaenda kuripoti nini? Labda watoto wa nini? Uchukue watoto alafu aanze kutake care. What if aache kazi akianza kusema aache hiyo kazi ili asiwahi ambie government kuwa anafanya kazi ndio atoroke majukumu. This thing is tricky. Unajua mimi nimemwambia nini? Kama walianza na huyu mwanaume kutoka chini, ana maisha wako kuwa na chochote, walikuwa wanalala kwa box, wamezaa watoto watatu. Hiyo mali ametafuta, amekuwa naye, akampeleka nyumbani, akavumilia shida zote. Saizi amepata mali, anakula na mwanamke mwingine amkumbuki. Like hata ameenda huko akapigwa. Kitu anaweza fanya, fanya aje? Hello? Najua kuna watu wengine wako hapa wanapitia the same thing. Roga huyo, enda umroge. Nikisema kuroga nasema aje, enda milimani, funga mbuzi wako. Enda ufunge huyu mwanaume, funga hata kama ni mwanamke mfunge. Funga huyo mwanamume, funga, kila mtu afunge mbuzi wake. Funga huyo kondoo. Enda kwa mlima, like we enda kwa mlima, ikiwezekana funga hata 3 days. Hakuna venye utaanza anza kutoka chini ifike mahali alafu ati mtu anakufukuza how? Enda kwa mlima, enda ufunge huyo mbuzi, enda ufunge huyo kondoo wako, enda ufunge kuku, kila mtu afunge kuku. Mbona unaacha ng'ombe wanaenda kwa jirani kwa mimea? Unajua vitu zingine kama imeshindikana, hauna otherwise, like familia imekataa. Tafuta masiku kadhaa, kama hata ni siku 3, enda milimani kwa ajili ya huyu mwanaume, enda na picha yake. Unajua waganga sometimes huwa sijui mbona huwa wanalemea Wakristo, I don't know.
Waganga wako na akili hata kushinda Wakristo. Mganga atachukua nyungu, atachukua mavitu zake aeke pamoja, afanye ukumbavu. But Wakristo mimi sijui mbona mnashindwa. Wewe tafuta hiyo picha yake hiyo. Unaona hiyo picha yake hiyo mlianza naye chini. Enda nayo mkiwa naye. Enda kwa mlima. Mwende muonge, ombie Mungu kile chochote unataka kuhusu mwanaume, venye ulimpata nini nini, mambo imeturn, kila kitu haiendi sawa. Ongea na Mungu, mfunge. Mwambie akienda huko nje azime stima. Ehe, akienda huko nje jembe silime, stima izime like completely. Akirudi nyumbani stima iwaki. Mwambie azime na arudi akumbuke kuwa ako na watoto. Hata Biblia yenyewe inasema chochote kitafunguliwa, I think ni Psalms, eh? Kiliandikwa na Daudi. Chochote kitafunguliwa hapa duniani, pia mbinguni kimefanya nini? Kimefunguliwa. Na chochote kitafungwa hapa duniani, kitafungwa mbinguni. Hata Mungu mwenyewe anajua unang'ang'ania nini? Ndoa. Enda ufunge, enda ufunge. Chukua hiyo picha, weka ndani, weka chenye utaweka ndani, ikiwa kama ni dhabihu, tafuta dhabihu ama ni sadaka. Wacha tu niseme sadaka, peleka milimani. Ukitoka huko utaipeleka church, baada ya pale utapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Ehe, uache hiyo picha pale na hiyo sadaka. Ukiacha pale kama ni siku 7, Mungu atakujibu. Mungu atakujibu, mwanaume atarudi nyumbani. Kitu ya kwanza, stima kama imezima, juu hiyo stima ndio anafanya anahanya, anataka kuwasha kila boma. Hata washa boma, hiyo stima itarudi sawa. Na make sure kama unajua unaenda milimani kufunga mwanaume wako ama unaenda milimani kufunga bibi yako, make sure ulalangi nje. Make sure uhanyi, make sure we ukulu nje. 'Cause can you imagine ati utakuwa kama mganga. It's like wewe ni mganga na unataka fulani awache uganga. Na unaambia Mungu, mimi ni mganga nataka fulani aache uganga, haiwezi. So make sure kama unaenda milimani wewe uko clean, like you are loyal. Uenda milimani, enda ufunge ukijua uko clean. Lakini kama pia wewe ni milayas, imagine haita work. Haiwezi. Kama ni God haita work unless muende kwa mganga. Na mimi vitu za mganga hizo I don't believe in those shits. Kuna wengine watasema wanaenda kwa waganga, mimi sijui kama hizo vitu huwa zina work, I don't know. But nawaambia the best thing, kwa waganga unaweza enda, labda ni mganga fake, akukule pesa, akupromise alafu isi work, ama mganga akufunge sasa ulalange naye. Kwa sababu wewe ni mwanamke uende kwa mganga, juu mwanaume amekuacha, badala ya kufunge afunge mwanaume, sasa atafungua njia mlalange naye. Unajua kwa mganga ni tricky sana. Uende milimani, funga huyo mbuzi. Ehe, hata that is the thing nimemadvise. Nimemwambia uenda kwa mlima, tafuta sadaka, weka kwa hiyo bahasha, weka na hiyo picha, enda milimani, ongea kila kitu na uwe na imani na ukuwe loyal. Atarudi nyumbani mwenyewe. Mungu huwezi ombea kitu alafu ifail. Never, never. Haiwezi. Hakuna venye utafungulisha ikose kufunguka hata kama itachukua siku ngapi. Uenda milimani siku 7 ama siku 3 ama hata kama ni siku 2 ama siku 1. Ukimaliza chukua hiyo sadaka. Wacha tuiite sadaka juu dhabihu wengine watakosa kuelewa. Chukua hiyo sadaka na picha, weka kwa bahasha, nenda milimani, enda uombe, ikiwezekana lia. Hana alilia mpaka akakaa mlevi, hata hakuwa anaongea. Kwa sababu gani? Alikuwa kukosa mtoto. Mungu alifungua njia na akambariki na mtoto, na si mtoto tu, Samueli, mtumishi wa Mungu Samueli. Sasa wewe unakosa aje kufunga? Ukienda hata kwa law, still huyu mwanaume labda atakuua ndiye achukue hao watoto, ama hata watakufanyia kitu mbaya, kitu is happen. Like ukienda hata kwa maombi, can you imagine hata kama ataenda kwa mganga atake kujua bibi yake alimfanya nini, watasema alienda milimani. Atakuogopa aseme, oh, this lady is prayerful. Kama alienda milimani stima yangu yaanguke, nirudi nyumbani. So nitamuomba msamaha na atakaa nyumbani. I think that's the only solution, guys. Eh? Sina solution nyingine ya kumpatia, na si ati nampatia yeye, nawapatia pia nyinyi. Na nimesema hivyo, make sure unafanya hivyo kama unajua uko loyal. Kama unajua una cheat, haita work. Haita work. Wallahi, I promise, kama utafanya hivyo na una cheat haiwezi work. Kama uko loyal ita work. Na sisemi ladies peke yake, hata we mwanaume kama unajua uko na bibi anakusumbua na mmetoka naye chini, mmeng'ang'ana, anataka kuenda nje kuachia watoto, mfunge, funga huyu mwanaume. Hiyo ni kama kumroga sasa. Kuna uchawi wa kiroho. Sasa hiyo ni kama uchawi wa kiroho. Achana na hiyo uchawi yao wakumbavu au waganga wa street. God is the only final say. Kuna uchawi ya kiroho, enda uroge hiyo picha kwa milima. Ehe, roga kabisa. Uwe roga, ongea kila kitu. Ambie Mungu venye unataka na hiyo picha na venye unataka na huyu mwanaume.
Kurudisha ndoa, save your marriage. Marriage is biblical. Mungu ameruhusu, lakini ukisema ati unatoka utaolewa sana. Saizi wanaume wengi ni wanahanya, wanawake wengi wanahanya. Ukisema utoke kwa huyu juu anahanya, utaolewa sana, utaoa sana, naelewa, utaolewa sana na utahanya sana, na itafika mahali juu fulani anahanya, itakuwa ni revenge. Hiyo revenge sasa ndio italeta magonjwa. Guys, hope nimecommunicate. That is the only thing nimeambia this lady afanye. Sijui kama atafanya hivyo ama stress itafanya akose kufunga, I don't know. Na usifunge kama unajua unanyonyesha usifunge. Kama uko na mimba usifunge. Wewe mlevi, kama unajua wewe ni mlevi usifunge. Usiende kwa milimani kama wewe ni mlevi, you'll collapse. Enda kwa milima kama, make sure umejiitishia neema kwanza, we kula vizuri, alafu sasa ukiamka kesho you have that energy. Kitu nitafanya uende milimani ukuwe na nguvu ni ile ukienda kwa milima utajiitishia neema kwanza, au uta run dry, na ni mwenyewe utachoose kama unataka kuenda dry ama ukunywe chai asubuhi pekee ama uende ufast na maji ama kama utafunguanga jioni pekee, ita depend. Usiende kukufa ikuwe kama Shakahola. Watu wa Shakahola mnakumbuka? Kama unajua wewe uko na magonjwa weak weak, usifunge the whole day, but at least kula kwa siku mara moja. Kama ni kukula asubuhi, kula 6, alafu uende ufunge the whole day, alafu ufungue jioni. Ukikula hiyo jioni tena asubuhi, kama ni kukunywa chai peke yake, shinda hivyo, na Mungu atatenda, na uende na imani. Guys, hope I'm communicating. So guys, muwe na siku njema, sina mambo mengine tena, nawapenda tena sana. Bye bye.